Hii ni Global TV, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Kama ilivyo ada, Global TV ni nyumba ya burudani. Global TV na mambo mbalimbali ambayo naamini wewe mpenzi mtazamaji unafurahi ukiyasikia, unafurahi ukiyaona na kila kitu. Leo studio yetu tumetembelewa na wageni, lakini naamini kuna mmoja wenu hapa ambaye sio kabisa mgeni kwenye macho yenu. Niko na Mau Fundi, lakini nipo na mgeni mwingine anaitwa Jackson. Mau Fundi kama mnavyomfahamu ameanza kuchekesha tangu akiwa kijana mdogo kabisa. Naona saizi ameshakuwa baba, sasa sijui kama yale makeke ya zamani bado anayo. Mambo Mau?
Safi.
Habari yako?
Salama kabisa.
Habari ya siku nyingi.
Ya Mungu anajalia kheri.
Karibu katika studio za Global TV Online.
Shukuru, nashukuru nimeshakaribia.
Mau, jamani, kama kuna kipindi ulipotea, unarudi, unapotea, unarudi, hii nini au kuna sasa unataka kubadilisha upepo?
Hamna, mi nipo. Kama ulivyotoka kusema mwanzo kwamba mimi nilianza tangu nikiwa kijana mdogo na nilianza nikiwa na kundi la watu wengi ambao sasa hivi hauwaoni, mi bado unaniona na naendelea kupambana, unaona. Kwa hiyo unaponiona nipo kimya, huo ukimya unakuwa una maana kwamba ninakuwa nimejichimbia mahali naandaa vitu ambavyo nikirudi na kuwa naendelea kuwa na mashabiki zangu wale wale, kuwarudisha na kuwaleta wapya. Nikijichimbia tena naenda kuandaa vitu vingine, ni hivyo. Yeah.
Kwa sasa hivi mambo ya burudani yanaendelea kama kawaida na unafanya, lakini sasa hivi unafanya bado na kundi au unafanya peke yako?
Sasa hivi nafanya mwenyewe nakuwa na timu yangu ambao nakuwa napoandaa kazi naichukua, tunaingia kufanya jambo. Baada ya hapo kila mtu anakuwa anaendelea na mambo yake. Kwa hiyo sio kundi, ila nina timu ya watu kadhaa ambao wanafanya nao.
Naona hapa Mau kuna mgeni, lakini kabla ya kuingia hapa uniambia anaitwa Jackson, lakini ningependa kuzungumza naye nijue ni nani na ni mmoja katika kundi lako na imekuwaje mpaka yuko hapa.
Yeah, anaitwa Jackson, yeye ni comedian kutoka Congo. Yuko na fan base yake kubwa sana na amekuja hapa kwa lengo la kufanya kazi. Yeah, na namshukuru Mungu, mmoja kati ya watu ambao amewateua kufanya nao kazi ni mimi. Unaona, nikaona ni jambo kubwa na niko kwa ajili ya kushirikiana naye. Yeah.
Mambo Jackson?
Shwari.
Karibu.
Asante.
Umetokea Kongo umekuja Tanzania. Nini kimekuvutia kutoka Kongo mpaka Tanzania?
Ya kitu kilinivutia kutoka Kongo kuya Tanzania, maana na mimi ni mtu mwenye niko kwenye sanaa. So kimenivutia zaidi sana juu ni kuye ni kwa sababu kuya kufanya collaboration na benzetu wa Babongo. Babongo movie aswa zaidi sana kungambo ya comedy. Yeah.
Labda ni msanii gani wa comedy ambaye alikuvutia kwanza cha Mau na wengine ukaamua uje kufanya nao kazi na ukaona, kwa sababu hapa Tanzania kuna wasanii wengi wa comedy, kwa nini umemwona Mau ukaona huyu anafaa? Labda na nasikia pia ulishawahi kufanya na Kingwendu, kwa nini hao watu wawili?
Kiukweli kwanza Mau ni mtu mwenye nilianzaka kuona zamani sana. Mau Fundi nilianza kumuona depuis. Nikasema tu huyu mtu iko siku moja tu tutakutana naye tufanye naye hata kazi kidogo. Ya na baki na Kingwendu wale wote ni batu wenye mimi niliona kaonaka zamani, lakini Mau ni mtu mwenye ilikuwa ni kama ndoto ya kusema kama itafikiaka siku moja tu tutafanya kazi.
Na huko Kongo vipi, wanapokeaje comedian?
Yani banaipokea bien sana tena mzuri. Manake batu bote lisikio iko ni huku banayua kama hivi mimi nakuya kitu kitakuwa cha mzuri sana. Ya, manake banategemea kama nitafanya kitu ya moya mzuri.
Ukipita tu unajua Jackson yule mchekeshaji.
Ya, yani hiyo tena manake sipite, nikipita manake ni fujo italeta embouteillage.
Naomba nirudi kwa Mau. Mau, sasa unajua ni miaka mingi kama tulivyosema, umeanza kuigiza muda mrefu, na nataka nijue kazi ya uigizaji ndio kazi ambayo unayo mpaka sasa hivi, tangu kipindi kile ambacho nakuona unatoka shule unakuja kwenye mazoezi.
Yeah. Mimi sijawahi kufanya kazi nyingine zaidi ya hii. Nimeanza hii kazi tangu shule, maanake ndevu nimeziotea humu humu kwenye sanaa, unaona. Sina kazi nyingine ninayotegemea zaidi ya hii na alhamdulillah, Mungu anajalia.
Kitu kinaingia mkono unaenda kinywani. Lakini pia katika upande wako Mau, una familia? Maana Kama ninavyosema tumejuana zamani. Ehe, na ukiwa mdogo na sanaa unaenda unaenda unakuwa, lakini sana maana umebadilika na itakuwa tayari una maisha mengine. Sasa kwa upande labda una familia, ulishaoa, una vitu gani vingine vinaendelea?
Sijaoa ila niko na mtoto.
Kuoa bado unasubiri nini? Au ndo wanasema Bongo Movie kuoa ni shida?
Nilishawahi kuoa, mwana kulisaka mwana kulipata. Ndo kama hivyo tena. Nikakutana nalo, kukutana nalo basi.
Alikuwa ni kwenye mtu wa kwenye sanaa au?
Hapana. Hapana, kwa mtu wa kwenye sanaa, raia tu wa kawaida. Kwani wenye vurugu wasanii tu? Raia tu. Kwa hiyo ndo kama hivyo, kilanga kimeniisha.
Na katika sanaa kuna vitu vingi, kuna faida nyingi, lakini kuna wakati mwingine kuna hasara. Lakini kwa vile umeanza muda mrefu, najua lazima kuna vitu vingi umevuna kupitia sanaa yako ya hii ambayo unaoifanya. Labda nini ambacho umekipata zaidi kwenye sanaa kwa kipindi kirefu ambacho ulikuwa ukifanya?
Sidhani kama itakuwa vizuri nikianza kusema mimi nimefanya jambo hili kwa ajili ya sanaa, nimefanya hili, ila ninachoweza kusema tu ni kwamba sanaa imenifanya nisiwe mnyonge. Nisiwe mnyonge kwa maana kwamba naweza nikakidhi mahitaji yangu, nikakidhi mahitaji ya familia yangu kwa kuitegemea sanaa. Yeah.
Kama kuna jinsi ulivyokuwa zamani unaekaga macho yako, sijui ulikuwa unayafanyaje fanyaje. Sasa sijui ile ilikuwa ni kwa sababu uigizaji wa utoto, na sasa hivi maana kuna design ya macho unayageuza geuza.
Mambo yanaenda yanabadilika. Sinajua ku maintain kuwa yule yule ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kufika sio kazi, kazi kuendelea kuwepo kule ambapo umefika. Kwa hiyo kunatakiwa uwe unabadilika, ubunifu, utakachokifanya leo kitaenda watu watakichoka, unatakiwa ufanye kitu kingine. Ndio maana hata unaona mtu anaweza akawa anakula wali kila siku, wali bwana nimeukinai, natakiwa nile ugali, natakiwa nile pilau, natakiwa nile viazi, unaona? Kwa hiyo lazima uwe unabadilishia watu wako aina ya sanaa. Yeah.
Kwa upande tuje kwa upande wa Jackson, na unapoingia kwenye kuigiza sasa na wasanii wa hapa Bongo, wao watakuwa wanaongea Kiswahili kama tunavyosikia kuna Kiswahili fasaha, lakini utakuwa kuna sasa hiyo mchanganyiko mnaochanganya hapo ndio itakuwa ni huo huo, na jina litakuwa, kwa sababu lazima mtu atajua hichi Kiswahili ni cha Kongo.
Ni kweli mi naongea tu ile ile Kiswahili yangu ya Kongo tisha, maana nasikia ya Bongo, naisikia na naweza kuongea, lakini si sana, lakini mi nazidi sana kuongea ile yangu ya Kongo kwa sababu tukisema Bongo ba Kongomani wako, tukisema Kongo ba Bongo bako. Kwa hiyo ni nchi mbili zenye ziko pamoja sana, zinafanya kazi kwa pamoja.
Pamoja lazima fanya kazi. Na kwa sasa hivi ambapo uko na Mau, labda ni kitu gani ambacho mmekiandaa sasa kwamba mnataka kukifanya pamoja?
Ya, ni kweli hivi gisi tuko na Mau, tuko na kitu ambacho tuna prepare kia bien sana, kia kitashitula batu, kia kitafaa kazi, yani kia kitasisimua mkiswahili ya fatha kitasisimua. Ni kitu ambacho kinaitwa mjomba. Ya hiyo tu, yani inaitwa mjomba. Kwa hiyo watu waikale tu makini sana kupokea ile kitu, maana itakuwa tokose.
Na sasa Mau, kuna kipindi ambacho ulikuwa uko Splendid na wasanii wengi walikuwa wako pale, walitokea pale, Clouds, na anaitwa nani, Cloud, wakina Baki, Marehemu Baki, wakina Chekibudi na nani, watu wengi, Dude. Kwa sasa hivi pale ina maana yani kama kundi limesambaratika labda, lakini ni wewe kama wewe unatamani sana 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 kufanya kazi na nani tena?
Kwa wasanii ambao tumetoka nao pale Splendid, kuna mtu anaitwa Penda Penda. Namtamani sana kufanya naye kwa sababu nimekuwa nikiulizwa, unajua, kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa nimetengeneza Umoja mzuri mimi na yeye tulikuwa tumekombi vizuri, chemistry zilienda kiasi kwamba watu wanaponiona mimi wanamuulizia Penda Penda, wanapomuona yeye wanamuuliza kuhusu mimi, unaona. Kwa hiyo mpaka leo kuna baadhi ya watu ambao wanakumbuka combination, wanakuwa wakiniambia Penda Penda yuko wapi, fanya naye, unaona. Kwa hiyo Penda Penda ni mtu ambaye natamani kufanya naye kutokea katika watu ambao nilikuwa nao Splendid.
Lakini ulishawahi kumfuata na kuzungumza naye?
Nimeshazungumza naye na amekubali, nitamleta.
Watu wakae tayari kwamba kuona kitu kizuri.
Wajiandae kumuona mlevi.
Na labda tangu unajua kwenye comedian tunajua tulikuwa na marehemu Mzee Majuto na alikuwa akifanya vizuri sana kwenye comedian. Sasa ametangulia mbele za haki. Unafikiri ni nani ambaye ameweza kushika ule usukani wa Mzee Majuto?
Kwanza mi sidhani kama pengo la mtu linazibika. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kila mtu ana kitu chake unique. Kwa hiyo kuhusiana na pengo la mtu kuzibika hicho kitu hakuna. Unaweza dada Imelda ukawa unajua vitu ambavyo mimi navifanya, lakini kuna kitu tu ambacho hautokifikia kwangu. Unaona, mimi naweza nikawa naweza kufanya unachokifanya, ila kuna kitu ambacho lazima sitokifikia kile. Unaona, kwa hiyo mzee kaenda, Mungu amlaze mahali pema peponi. Vijana tunafanya kwa uwezo wetu, kwa pengo lake yeye hapana.
Hivi ulishawahi kufanya filamu na Mzee Majuto?
Nimeshafanya tena, ilikuwa ya kwangu, niliandaa na nilimshirikisha, inaitwa Mwalimu Masemele.
Naikumbuka hiyo.
Yeah.
Na kitu kingine labda ni changamoto gani sasa unakutana nayo kama msanii wa comedian lakini pia sio comedian? Maana hata kuna kipindi nishawahi kuona ukicheza nani ya serious na sio comedy. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto ni kutoka kwa watu. Watu bwana wanakuchukulia kama wanavyokuona kwenye TV, yale mambo unayofanya, kwa hiyo hata huku katika reality utayafanya. Unaona? Yaani kukuchukulia kama kichekesho, kama katuni, unaona? Mi kwangu ile changamoto kwa sababu mi ni mtu ambaye nina aibu. Sasa ninapokuwa katika maisha ya nyumbani alafu ukiniambia tena mambo ya kule, yani da, unanivuruga kabisa. Unaona? Kwa hiyo huwaga mara nyingi sana najitahidi kuyakwepa hayo mambo. Yeah.
Kumbe una aibu katika hali ya kawaida.
Mno, yani mno.
Mtu anaweza kaona damaa au ukikutana nao hivyo kumbe sivyo hivyo anavyofikiri.
Niko tofauti kabisa. Na yani niliwahi kuambia baadhi ya watu, rafiki zangu, naambia kama unajua mimi zamani nilikuwa nimeingia kwenye sanaa sio kwa sababu nataka kuwa maarufu au nataka hela au nilikuwa nafanya sanaa kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Sikuwa najua kama itakuja itakuwa kwenye mambo ya kuonekana kwenye TV, kuja kuwa maarufu, hapana. Nikawa nawaambia watu wangu wa karibu, kama ningejua itakuwa hivi nisingefanya. Unaona ni kiasi gani sana aibu. Ningejua itakuwa hivi nisingefanya. Na huo ndo ukweli.
Mau una kimluzi chako fulani sasa sijuage unakifanyaje, lakini ni kimluzi ambacho mtu akikisikia tu anacheka. Yaani kuna kinachanganyika na nyimbo lakini ni mluzi na sijui hata ulikitengenezaje.
Kuna huo si mlozi wangu, ni ringtone. Sasa nilichokifanya mimi nilifanya mdomo kama napiga mluzi kwa kufuatisha ile. Kwa hiyo sauti ya mdomo wangu nilitoa nikaiweka ile simu, ile kama ipo ipo.
Ipo ndio.
Sio mluzi wangu, ile ni ringtone tu.
Tukielekea mwisho, vipi wazazi lakini wanasupport vipi kazi yako?
Ya, nashukuru wazazi wanasapoti kwa sababu wanaona faida ninachokifanya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Unajua hamna kitu kizuri kama ukiwa unapata baraka kutoka kwa wazazi, unaona. Kwa hiyo nawashukuru wananisapoti.
Tukirudi sasa kwa upande wa Jackson. Jackson ilikuwa tumeona kwamba ulifanya na Kingwendu. Sijui kama hiyo nani ilishakamilika kwa sababu nilikuwa naona tu kwenye mitandao kitu kinapita, lakini sijui kama ilishakamilika.
Yeah, ni kweli ishakamilika ile tulifanya na Kingwendu, tulifanya inaitwa Mkongo Mtata.
Mkongo Mtata.
Yeah, ile ishakamilika.
Sasa na taratibu za, kwa sababu umekuja huku, na taratibu za watu huku kwenda Kongo.
Ni kawaida tu, yani ni wenyewe tu, nauli yako, passport yako, mambo inakuwa ina shwari yani kabisa.
Mau, sasa una kitu chochote cha kuambia mashabiki zako kuhusiana na kazi zako, kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye sanaa yako?
Ya, mashabiki zangu kwanza nawashukuru kwa kuwa pamoja na mimi kutoka nilipoanza, walionikuta kati wakanishabikia na wapya na wakaribisha, na niwashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Kwanza unajua dada Imelda, kitendo cha Jackson kutoka Kongo kuja hapa na alikuwa na ndoto ya kufanya kazi na mimi, hilo sio jambo dogo. Ni kitu kikubwa mno na nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo washabiki watarajie vitu vikubwa zaidi. Tunavuka mipaka sasa. Huyu bwana ametoka Kongo. Ametoka Kongo manake kazi ambayo naenda kufanya naye inavuka mipaka, inaenda mbali zaidi. Kwa hiyo wategemee kumuona Mau wa kimataifa sasa. Yeah.
Na mwisho kwako kaka Jackson ni kwamba watu wengi wanaamini Kongo ni mambo yao ni muziki. Yaani ni hivyo, lakini mambo ya comedy watu hawajasikia sikia sana. Ilikuwaje wewe?
Yeah, comedy ilikuwa depuis zamani, useme tu batu walikuwa hawajitii, yani ilikuwa watu hawajitii sana kubio, lakini ilikuwa depuis zamani. Ndio ile si kwetu tulikuwa tunaita bamatanda. Unakuta mtu anajipakala vya kujipakala kumaunga, anafaa vile. Ehe, vile. Ndio vitu vyetu tulikuwa tunafanya, lakini useme tu watu balijitia sana kumziki wakatupushi kwanza sie ba comedy, lakini kuleo tuko juu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tulikuwa na wakati mzuri sana wa kaka Mau, anajipenda kujiita kaka Mau Fundi. Kwanza Mau Fundi, kabla ya kumaliza hii fundi uliweka, kwa nini uliweka Mau Fundi? Kuna nini?
Mama yangu mzazi anaitwa Bi Khadija Fundi. Kwa hiyo ili Fundi ni jina la baba yake, mi babu yangu. Jina langu mimi ni Maulid. Kwa hiyo nikalifupisha jina langu, nikachukua Mau, nikaliba jina la baba yake.
Babake na babu sasa.
Ehe, nikayaunga ndio tukapata Mau Fundi.
Naam, nafikiri pia mmesikia maana ya jina ya Mau Fundi. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma kamera niko naye na kaka Kevin. Nawashukuru sana, namshukuru sana kaka Jackson pia na Mau kwa kuweza kutembelea studio yetu ya Global TV. Tunawakaribisha watu wote, maanake Global TV ni ya watu wote jamani. Shukrani.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.